Hatua nyingine, Jeshi la Polisi mkoa wa Geita linathibitisha kumkamata mtuhumiwa aitwaye Joseph Paulo mwenye umri wa miaka 31 mkazi wa Geita tarehe 24 mwezi wa pili 25 kwa ajili ya mahojiano, huku akijitambulisha kuwa yeye ni mhusika wa kundi sogozi la WhatsApp la Umoja wa Walimu Wasiokuwa na Ajira nchini NECTO, ambapo hadi sasa uchunguzi wa awali umebaini umoja huo hauna usajili wa aina yoyote. Mtuhumiwa amehojiwa na ameshapewa dhamana. Jeshi la Polisi linajionya kutoa taarifa zaidi juu ya uchunguzi wa suala hilo kwa sababu uchunguzi bado unaendelea na watuhumiwa wengine bado hawajakamatwa. Linatoa wito kwa wananchi kujiepusha na makundi ya kihalifu ambayo yana nia ovu ya.
Ni Francis hapa Geita, niko Geita hapa. Sasa mimi Joseph ni mshikaji wangu wa karibu, tumekuwa naye, tumefanya naye kazi za shunting za hapa na pale, na hii taarifa nimeikuta kwamba amekamatwa, na sisi tukafanya organization ya watu ambao ni wa karibu yake ili kujua, kwa sababu huu mlolongo umeanzia mbali mpaka kumfikia yeye, umepita sehemu mbalimbali mpaka wakaja kumkamata jamaa yake ambao ni wa karibu, na yeye ndo wakamtumia ili kumpata. Sasa tumefanya organization kwamba tufanye namna gani ili kwenda kumuona. Sasa kwa sababu na sisi baada ya hiyo tukaingiwa kama taharuki, kwa sababu kama mwenzetu amekamatwa ambao tuko naye karibu, na njia ya kumkamata wametumia mawasiliano ya watu ambao wamekuwa wakiwasiliana naye kwa karibu karibu sana, hasa walioko huko. Umeona? Sasa na sisi tukaona kwamba tusije tukaenda kichwa kichwa tukajikuta tuna sisi tukafanyaje, wanatujumuisha. Tulichokifanya tukamtumia jamaa ambao ni wa karibu, ni jamaa yetu wa karibu ambaye yeye hayupo kwenye movement, ni raia tu wa kawaida, yuko kitaa na maisha yake. Kwa bwana, chukua hichi hapa kitakusupport ufike pale. Wameanzia Central hajamkuta, kaenda kwa RCO pale, nafikiri ni kwa RPC pale ndo wakamkuta. Sasa yuko amekamatwa pale, yuko amewekwa chini, anahojiwa, lakini wamemkuta katika mazingira ambayo yuko hajafanywa chochote, yuko salama. Akajaribu kuhoji, akaulizwa kwamba sisi tuna mahojiano naye, kwa hiyo vipi sasa kuhusu kuachiwa ama dhamana? Alichoambia ni kwamba kwanza leo tuko naye hapa, lakini ikifika jioni tunampeleka Central kulala. Kesho asubuhi nafanyaje? Atarudi tena hapa kwa RPC kuendelea na nini na mahojiano. Saa 4 mje kujua kama kesi swala lake linahitaji dhamana ama la. Kwa hiyo sisi sasa kesho ikifika hiyo muda ya saa 4 ambayo tumeahidiwa, tutafika pale kujua nini kinaendelea sasa, kwamba tunaweza kumpa dhamana, kwamba atatolewa dhamana ama la. Kwa hiyo issue iko imekaa vile. Kwa hiyo kinachohojiwa zaidi nafikiri ni movement, kwamba yeye amekuwa kama founder wa hiyo movement. Nafikiri hata mambo mengine zaidi sasa tajua hiyo hiyo kesho. Kwa hiyo kama kuna watu wengine tunaweza tukaambatana nao tukaenda pale, basi tutajua nini kinaendelea pale. Ili lengo na makusudi ni kutaka kujua tu kwamba tujue hatima ya mwenzetu na namna gani ambayo tunaweza kumsaidia, fanyaje kumtoa. Kwa hiyo mimi kwanza niishie hapo.
Mlikuwa watu wangapi? Basi mlikuwa watu wangapi?
Na unasema
Fredi, nauliza mlikuwa watu wangapi mlioenda pale?
Sisi around ambao tuko naye karibu tulikuwa almost kama watu wa, yani kwanza ambao tuko kwa, ni mshikaji wetu wa karibu kwanza tuko watatu. Jumlisha na jamaa yetu sasa wa kitaa wanne. Kwa hiyo nafikiri kesho tunaweza tukaongezeka tena kwa sababu kuna wengine ambao tunafahamiana kupitia hii magrupu. Kwa hiyo tunaweza tukawa more than.